Yaliyojificha juu ya historia ya Hifadhi ya Taifa Arusha na maajabu ya vivutio vyake. Mwaka 1960 ilianzishwa hifadhi iliyofahamika kwa jina la Ngurdoto Crater. Hifadhi hii ilianzishwa kwa lengo la kuhifadhi maeneo makuu mawili, kreta ya Ngurdoto na Mlima Meru. Haya yote ni maeneo yanayopatikana ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Arusha na kwa sasa ikiwa ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya utalii. 1967 ilibadilishwa jina na kuitwa Hifadhi ya Taifa Arusha. Ilipewa jina hilo kutokana na jamii ya watu wa Arusha wakiishi katika eneo hilo. Kufahamu maajabu ya vivutio vinavyopatikana ndani ya Hifadhi ya Taifa Arusha, usiache kusikiliza 107.7 Hatma FM inafanikisha haya yote unayoyasikia.
Ifahamu Kaskazini kupitia 107.7 Hatma FM.
Ifahamu Kaskazini kupitia Hatma FM.